Imekujaje wakati bado kulikuwa mdau ambaye alichukua mbolea kwa ajili ya kusambaza na kuna vyama ambavyo tayari vilichukua kwa pesa. Sasa kwa mimi mwenye kisomo kidogo sielewi hasara hii tumeipataje, ningeomba majibu, na kama nilivyosema mwenzangu, pia tungeiomba wajumbe wa bodi wenyewe watueleze, kwa sababu wanahusika na uandaaji wa taratibu hizi. Asante. Huyu mkandarasi aliyetusaidia kusambaza hizi mbolea si yupo? Lakini afisa ushirika pale alishasema kwamba tunasubiri mpaka siku ya mkutano kama huu ndio tuseme hao watu wachukuliwe hatua, wachukuliwe hatua, wachukuliwe hatua. Lakini jambo hili litakwenda tena mwakani, kwa sababu hata lile la kwanza tulisema mwaka jana, lakini leo ndio tunakuja kukumbushana kwamba watu hawa wachukuliwe hatua na waende sio ofisi ya nani na nani. Lakini sasa inakuwa kama usumbufu hata wakaguzi wetu kushinda wanakagua kitu ambacho kinarudiwa kile kile kila mwaka. Nadhani afisa ushirika alishatueleza kwa nini hawa watu kama kuna wadeni wetu wasingechukuliwa hatua mara moja, kwa sababu mwaka umeshapita miezi 12, walikuwa wanasubiri nini mpaka leo tunasema tena kuna hasara? Hasara ya kwanza imepita, hasara hii ya pili ya milioni hizo 300. Sasa hamuoni kama chama chetu tunakiua wenyewe?
Milioni 320 itasikika kipindi COASCO wamekagua mwakani mwezi wa kwanza. Hii mbolea milioni 350, hii 320 ipo na kuna wadeni, lakini na bahati nzuri nashukuru mwenyekiti alisema kuna wadeni ambao waliwapa wauze. Sasa hii nafikiri taarifa rasmi itapatikana kwenye nini? Kwenye kipindi kijacho. Hii taarifa imefungwa, imeishia tarehe 31 mwezi wa 3. Kwa hiyo hii ndio maana naona hapa tunapishana kidogo kutokana na hilo. Mbolea milioni 320 hii ambayo anasema mlikuwa mnauza iko ghalani au wapi? Nafikiri pale chatolea kidogo maelezo mwenyekiti kwa baada ya kuona benki wanahitaji pesa aliwapa wasambazaji waende kwa nini? Kuuza. Kwa hiyo mimi naona cha msingi hapa ndio maana tuwe na vitu vingi. Kuna mbolea milioni 45 ambayo wanadai wadeni walisomwa hapa, kuna hii mbolea milioni 320, vitu vili tofauti hivi ndio maana nataka wafafanuliwe wanachama wajue hilo. Asante.
Walioinunua mbolea walioiuza ni kiasi fulani, iliyobaki ghalani ni kiasi fulani, ili tujue kwamba kuna hasara au hakuna hasara, kwa sababu tunaambiwa tu kitaalamu. Kwa hiyo hiyo hasara sisi hatuione kwa sababu mbolea haikuuzwa yote. Tunaomba ufafanuzi wa hilo.
Ambayo sasa imezungumzwa hapo. Mimi kama mjumbe wa bodi, moja ninayoelewa hasara iliyojitokeza ni kwamba watu wa benki, yani kabla mzigo haujaja, walituingizia riba ya milioni 12. Hiyo wajumbe wa bodi nadhani hiyo haina sijui nisemaje, haina mjadala kwa sababu hiyo tuliiona imeingizwa kwenye akaunti kwamba mara baada ya huduma ya pembejeo, yani ile gharama si nisemeje ya kuandaa mkopo, si ndio? Milioni 12. Kwa hiyo sasa ukiangalia katika milioni 45, si ndio? Ukitoa milioni 12 unaweza ukakuta kuna milioni 33. Sasa bahati mbaya sana niseme mkaguzi, hii taarifa imesomwa katika ujumla, yani kama tungeupata mtiririko, yani biashara ilianzaje mpaka kuja kutoa nini, kutoa hii hasara ya milioni ngapi? Milioni 45. Sasa inawezekana pia na mimi nikawa nawachanganya mkaa pia mnielewe, lakini mhasibu, mimi nilikuwa naomba hili lijibiwe, hivi ni kweli? Kwa sababu kuna mjumbe kutoka Makete pale amesema kwa masikitiko sana kwamba tuna watendaji wasio na sifa, si ndio jamani? Amelisema kwa machungu sana, na hili nalo linatakiwa kufanya nini? Kuangaliwa. Wajumbe wote nalo tunataka tuliangalie. Kifupi, wakati mhasibu najiandaa kujibu, ni kweli havikuingizwa kwenye vitabu na ni vitabu vya namna gani vilitakiwa vipokee? Umenielewa? Kifupi jamani, nimeshasema kwenye taarifa yangu kwenye changamoto, tuna upungufu wa watendaji.
Muda huo mbolea zinaingia, huyu meneja mnayemwona hapa mbele tulikuwa hatujamwajiri. Huyo mhasibu alikuwa akifanya kazi yeye kama meneja, yeye kama mhasibu. Sijui ndugu zangu kama ninaweza nikaeleweka vizuri. Nimeeleza pia kwenye taarifa yangu kwamba tunatarajia tuajiri watendaji ambao sasa watasimamia, ni pamoja na hii changamoto ambayo sasa inaonekana taratibu za manunuzi hazikufanya nini, hazikufuatwa, akiwemo afisa manunuzi. Baada ya kueleza maneno haya, mimi nikuombe kwanza mhasibu niondolee wasiwasi. Nakumbuka Ngomamu mlikuwa miongoni mwa watu mlikuwa mnahitaji zile pembejeo, lakini nikiri kusema kwamba msimamo wa awali ulikuwa ni kuuza kwa fedha taslimu, msimamo wa awali, lakini kutokana na mbolea zile kuchelewa na wakati huo huo tulikuwa tunatakiwa benki turejeshe ndani ya siku 90, maana yake tukabadilisha mawazo kwamba tuendelee kuzisambaza ziuzwe, na katika hilo kuzisambaza ziweze kuuzwa, ndio maana mrajisi hapa, kama mtakumbuka, afisa ushirika mkoa amesema kwamba nilijibu na lile habari kusema kwamba majina tumeyahifadhi. Hapana, sio kwamba majina tumeyahifadhi. Majina haya yamepelekwa kikosi kazi pale halmashauri ya wilaya, yanaendelea kufuatiliwa kwa maana moja kwamba hizi fedha zirudishwe. Na kuhusiana na vyama sinzia, majina ni akina nani watakao wajulikane. Ushauri ni mzuri, naomba hili nilipokee, ndugu wajumbe wa bodi, tutalifanyia kazi kwa maana moja kwamba mkutano unaokuja basi tutawajulisheni kama tulivyoonyesha kwenye taarifa kwamba tuna mpango kwanza wa kuhamasisha ili tuone katika vyama 18 nilivyosema ni vingapi vimeitikia kuweza kuendeleza shughuli zao za ushirika katika maeneo yao. Kwa mfano, natoa moja ya chama ambacho kinatoka Wanging'ombe kama sikosei ni Utelewe. Tulipata shida tuliyopata pale, chama kile kiliundwa chini ya sheria ile ya vijiji. Vijiji vile vimegawanyika, pengine tutaleta katika mkutano mkuu huu ili tupate maamuzi ya mwisho. Naomba niwasilishe.